Mara ya pili nilikuja kuchukuliwa pamoja na wenzangu Dar es Salaam. Baada ya kutoka ile 67, nikaona pale Unguja hali mbaya, watu wamejinamia kabisa, kila mmoja na hofu, mtu hata mwisho mtu ndugu anamwogopa ndugu yake, watu wanatolewa makazini bure kwa sababu alikuwa wafuasi wa Hizbu au kwa sababu wana asili ya Kiarabu au asili ya Kingazija au asili ya Kihindi, wanatolewa bure bure bure, serikali yao yani. Nikaona hapa bora nende Dar es Salaam. Nilidanganyika, niliona kwamba kule labda kutakuwa na sharia kidogo, nikatoka ngenda Dar es Salaam. Nimekwenda Dar es Salaam katika 67. Nimekaa pale, nimepata kazi, nafanya kazi katika kampuni ya Zambia Tanzania Road Services. Nikawa nafanya kazi kwanza nikikaa na mwenzangu Mzee Mbaba, halafu nikatafuta pale pangu mwenyewe, nikaita na familia yangu, tukawa tunakaa mpaka 1968 kiasi wa mwezi Septemba hivi, tukasikia matangazo katika redio. Kulikuwa na mkutano wa CCM. Karume alikuja Dar es Salaam akasema, nawaambia hao wanaojiitia mashehe kwamba wasijione kwamba wako Dar es Salaam na mimi niko Unguja, mkono wangu mrefu utafika mpaka Dar es Salaam, basi wawache hizo chokochoko zao. Haya anasema katika mkutano wa hadhara, lakini hatukubali, hatukujua kitu gani. Ikiwa mashehe, sisi wengine si katika mashehe wala si walimu. Basi hata baada ya hapo, kwa muda siku chache, mimi niko kazini. Ilikuwa siku ya miraji, nimefunga miraji, nilikuwa niko kazini. Narudi jioni, mke wangu akanambia amekuja mtu hapa amekuuliza. Simjui mtu gani, si mtu wa Kizanzibari, mtu wa kihuku. Amekuuliza na nimemuuliza je, haja gani? Akasema na umekuja mzigo wake kutoka Ngazija, lakini address ile imechanika chanika sio hivi, basi tunaogopa usije ukapotea. Kwa hivyo nimeuliza uliza jina lake mpaka nimeelekezwa kwa hapa ninapokaa. Akasema yuko kazini. Akasema basi nitakuja wakati mwingine. Niliporudi mimi akanambia vile. Akasema nani kaniletea mzigo huo? Simjui mtu ananiletea mzigo huo. Nafikiri labda akina Mahonda Mkataa labda hivi. Nikaenda zangu barazani, tuko na baraza yetu msikiti wa Manyema, tunakutana pale sisi tunazungumza mpaka tukishaisha, kila mmoja kwenda zake. Nikamhadithia mbaba. Baba kanambia basi mtu namna hiyo kaenda kwa Mwalimu Haruni kauliza swala hilo hilo. Kamuuliza hivyo. Ehe, pale nikaanza shaka. Mbona itakuwaje hapo haya? Mara akaja mmoja anaitwa Ali Abdallah, lakini maarufu Ali Adimeri, kijana Kingazija huyo. Na huyu miaka mingi sana yuko Dar es Salaam, mpaka kapata pension yake Dar es Salaam. Unguja ni kwao kweli, lakini si mtu alikuwa kila sana. Akaja akasema, bwana we, kaja kijana mmoja mtoto wetu, kasema yeye anafanya kazi katika mambo ya ndani, ofisa ya mambo ya ndani. Kasema kaiona list ya majina, lakini haikuandikwa kwa kitu fulani au kitu fulani, lakini majina mengi yamo, na katika hayo majina baadhi ya wetu sisi yamo. Anatuhadithia mimi na mbaba. Mimi nikamsikiza mbaba, mambo ya kuja kukamatwa yako tayari hayo. Imehusu nini kuja mtu yule kuja kutuuliza? Imehusu nini majina kama hayo? Nasema tufanyie tukimbie bwana. Akasema wacha pale hapo pana sheria bwana, hatuwezi kukamatwa hivi hivi tu. Haya, tukaachana, badala isha tukwenda zetu nyumbani kulala, kila mmoja kaenda kwake. Saa 8 ya usiku.
Kamera.
Basi kufika saa 8 ya usiku, siku ile tunazungumza na baba, kufika saa 8 ya usiku, umesikia mlango wa nje wa nyumba ninaokaa unagongwa kwa vishindo vikubwa sana.
Unajua nyumba za Dar es Salaam kama wanajenga pande mbili hivi, kuna upande huu na upande huu. Kule alikogonga ni upande anaokaa mwenye nyumba. Akafungua, alipofungua akasema, wewe ndo Aman Thani? Mimi nasikia kwa mbali yanakaa huku. Wakaingia ndani, wote walikuwa jumla watu watano, watatu askari wamekamata bunduki na wawili wana bastola mkononi, wamevaa, hakuvaa uniform. Hawa watatu wamevaa uniform ya polisi. Akawaleta moja kwa moja mpaka kule, gonga mlango. Mimi nilikuwa nasikia zile, nikafungua mlango. Wakati huo nimevaa nguo za kulala na mke wangu yuko ndani na mtoto wangu alikuwa mmoja, alikuwa yuko pale mdogo kabisa. Wewe ndo Aman Thani? Nikamwambia naam, mimi ndo Aman Thani. Basi umeshakamatwa na tangu sasa uko katika hifadhi ya polisi. Nikauliza nimefanya nini? Akasema hayo utajua baada ya kufika police station. Akasema vema, lakini peni ruhusa basi nibadilishe nguo, maana nakanga hapa na fulana tu basi. Akaniambia la, hapana ruhusa, hivyo utakwenda. Hey, mke wangu pale akaingia namna gani hivi itakwenda matusi kwetu mtu kwenda nguo kama hivi, haiwezi kuwa. Nakuombeni mpeni ruhusa. Mradi akasema sema, asema haya, mletee suruali. Mimi kaa kizingitini nje, mletee suruali. Nikaleta suruali na shati na viatu na socks. Nikawahi kuvaa shati na suruali, nataka kuvaa viatu. Askari mmoja akasema la, hivi utavivaa nje tena. Akachukua viatu na socks zangu, na viatu wenyewe vilikuwa vipya, kavichukua. Kwenda zetu mpaka nje. Fika nje na kuta gari mbili za polisi ndogo hizi, nikatiwa katika gari na askari huku askari huku, na gari nyingine ikawa inafuata nyuma na kwenda. Nikamwambia nipe viatu. Kumbe yule aliochukua viatu vyangu kaingia katika ile gari nyingine, hakuingia huko. Ikawa haya, tumekwenda tukaenda mpaka barabarani hivi, wakasimama katika jumba moja, wakenda. Sikujua nakwenda kufanya nini. Kumbe nyumba ile alikuwa akikaa kijana mmoja Muhammad Ali Abbas, yuko hapa Dubai sasa, alikuwa mwalimu wa skuli. Wakifikiri kwa yumo mle, lakini siku ile alikuwa hayupo pale, kenda kulala pale pengine. Mwenzake akamwambia la, hayupo, yuko pale fulani. Wakamchukua na yeye, wakamwambia twende ukatuonesha alipo. Sisi tukaenda zetu moja kwa moja mpaka makao makuu ya polisi usiku saa hizo tena saa 9. Tulipofika kule nikaona baadhi ya watu wakiunguja wameanza kuletwa. Muona Hasim Baharoon kaletwa pale, muona na Al Khalifa. Mbona hivi? Fika pale basi kaandikishwa jina na Ali Hassan, kachukuliwa vitu gani na ikabakishwa hivi vitu, nilikuwa na pesa wakazichukua wao, hata saa nikavuliwa, nikapelekwa ndani katika chumba sel moja, tukakaa mimi Sharif Matar, tukakaa tunaona nini, mbona hivi leo? Mara naona kila baada muda anaitwa mwingine, kila baada muda kina Rashad wakaletwa, kamwona Rashad kaletwa, kaona haya makubwa tena, mpaka Rashad analetwa, Ahmed Rashad akaletwa ndani, Hashim Haji Abdallah akaletwa ndani, mpaka tukafika pale takriban watu 17 tumetiwa pale, hatujui kitu gani, mpaka alfajiri kiasi asubuhi hivi akaja sajini mmoja na askari mmoja, akamwambia ushapa chai? Ah, bado. Sema hawa waletee chai special. Nini chai special? Akaenda zake tu kimya kimya kimya, mara wanakuja kiasi askari watano watatu wamechukua mabuli ya chai, mikate imetiwa siagi, jam na chai nzuri. Kasema hii ndio special, mbona tunapewa sisi? Nikamuuliza askari, kwa nini kawa sisi tunapewa hivyo? Na kinaona wanapita na maandazi ya mkahawani na chai hivi hivi wanakwenda kwa wale maabusi wengine. Nikamwambia kwa nini sisi tunapewa hivi na sisi vile vile maabusi? Akasema la, Hii special wanapewa watu wa siasa, na nyie mmekamatwa kwa sababu ya siasa, wale wezi na hivi hawezi kupewa chai kama hii pale. Kwa lo, kumbe tumeletwa hapa kwa sababu ya siasa. Uoga pale ukatuzidi kuingia, tukaona sasa ni mambo mengine haya. Nchi hizi hazina sharia, usisikie kote hakuna sharia, si Tanzania bara, si Zanzibar. Wakati ule wanaoita mapinduzi ndio tano iko pale, bado CCM mpaka sasa hakuna sharia. Sida tumewekwa pale. Mara baada ya kusha chai kuisha, tukachukuliwa tukapelekwa katika chumba moja ofisi, tukatilishwa madole. Hatuambii neno bado, mmefanya nini au kitu gani, kwa sababu gani mkakamatwa, hatuambii chochote, tunatilishwa madole na tunawauliza nini, kwani wanasema la, mtajua baadaye, mtajua baadaye. Kufika mchana tukaletewa chakula kizuri, pilau tumeletewa, sijui umetoka hoteli gani, sijui tumeletewa, tukala. Baada ya kuisha tu kula, limekuja tunapangwa, tukatolewa nje, maana tunaliona gari kubwa, lori ya polisi, tukatiwa ndani moja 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 mpaka tukatimia sote. Katika sisi sote asili yetu ni Zanzibar, isipokuwa mmoja ni mtu wa Tanganyika, yeye hatujui, sisi hatumjui, akiitwa Ali Mnara. Tumejua jina lake Ali Mnara, hatujui na yeye hajui kakamatwa nini. Tukapelekwa, tunajidanganya wenyewe, wengine sasa labda tunapelekwa Ukonga, hawa wasema labda wanatupeleka jela gani, sijui kuweka moja. Tunakata huko mahara, tunaona tumefika airport. Airport tumepelekwa upande wa ndege za kijeshi, hatuambii neno. Mara nikaona wale waliokuja tukamata usiku, waliokuja bila uniform, wamevaa nguo za kiraia na bastola, nikawaona wamekuja wawili na maaskari wengine. Rashadi nafikiri anajuana naye mmoja leo, kwa sababu nimeona anazungumza naye, hata aliwahi kumpa sigareti. Akamwambia hapana kitu, basi mtakwenda mara moja tu hivi, hakuna jambo lolote na yeye. Mara tukachukuliwa tukatiwa katika ndege la kijeshi la karibu na maskari watatu, kila mmoja na bastola, na sisi tumetiwa na ndege lile, manake ni sasa hivi limeka moja kwa moja tu, alikuwa mbele mpaka huyo pilot tunamuona. Maana inatangazwa kwa tutakuwa na safari ya kiasi dakika 20 kufika Zanzibar. Tuka lo, Hamadi tunarudisha tena Unguja.